Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
United States of America.
Oi.
Inakuwaje mwanangu?
Hayo kitu yani
Masimu ya Unyamwezini yanivu yana delay sasa.
Eri ya mwaka mpya mwanangu.
mwanangu hatujaongea toka mwaka jana.
Na mimi nikwambia ndo rapa pekee kutokea Tanzania ulienda Marekani.
Mwanangu mimi kila napoenda kinanuka, tunilienda Zimbabwe ikanuka, sasa nimekuja huku do.
Kimenuka na kwenyewe huko.
Kaka, kwani uangalie news?
Ah.
In case of anything tumwambie nini Ivan na mdogo wake na mama yao?
In case of anything, huyo Adamu. In case of anything bwana, waambieni pale kwa MX Carter pale ndo anasimamia mauzo ya YouTube na Jimada Tombo na mambo yangu mengi sana.
Aha. Ime make sense ambacho amekisema. Eh bana, track hii ya ndugu yako Stamina umeisikia najua, na utakuwa unajua story behind kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea kwenye familia yake. Kwenye kutoa hii ngoma umeridhika kwamba poa itoe ngoma kama hiyo ambayo anazungumzia mambo yako, na mlishauriana we kama msimamizi kwamba bana, hii ndoa yangu mimi naivunja kwa sababu hii na hii na hii?
Ibra.
Au yani kweli ni kweli wimbo nimeusikia na nilisikia muda kiasi toka ukiwa demo, na baada ya kusikia kuna vitu ambavyo nilishauri sikuona kama ni busara viwepo, baadhi nilitaka vitoke, ila before wimbo ni story ya kweli. Yani huo wimbo Stamina alichokiongea yani ndio hiyo based on true story, ni kitu cha kweli kweli kimetokea. Na mimi nimeplay part yangu kama msimamizi, kama kaka yake, kama ndugu yake, mwanafamilia, nimeplay part yangu big time. Ni pamoja na mwenzangu kwa muda mrefu sana yani kiukweli. Lakini mpaka ilifika time na sisi tukaona kama tumeshindwa.
Kwa nini hasa kilitokea?
Au yani story kubwa anayo Stamina. Bonaventure mwenyewe ndo ana story hiyo, lakini kwa ufupi tu kwa kumbukumbu ni kwamba hii ndoa imefungwa ilikuwa nadhani around May mwaka juzi 2017, na baada ya kufunga wameishi, lakini migogoro kama ile ambayo inakuwepo katika ndoa nyinginezo, umeelewa vizuri. Adamu uko kwenye familia, unajua Kennedy upo, labda mami tu, lakini unajua migogoro inakuepugi. Kwa hiyo as days goes, migogoro nadhani ikawa inaendelea kwenda, na sisi tukahusishwa pale kama watu wakuja kutoa ushauri na kuweka vitu sawa. Ila kwa kumbukumbu zangu nadhani binti aliondoka nyumbani toka mwaka jana mwezi wa February au March, mwezi wa pili au wa tatu, almost a year now toka Vero aondoke nyumbani kwa Stamina.
Du?
Kwa hiyo tukija kiimani, hii ndoa tulifunga Kikatoliki na sisi ni Wakatoliki, wao ni Wakatoliki na mimi pia. Kikatoliki ndoa haivunjiki. Kama kuna Wakatoliki watakuwa wanajua hakunaga hiyo kipengele. Tukila kiapo pale kwa anayetufungisha ndoa ya kwa paroko, kwa padri, tunasema kwamba kifo kitatutenganisha.
Paroko.
Kwa hiyo mimi kiimani naamini ndoa haijavunjika, lakini kisituation hivyo nilivyokupa, kama mwaka mzima binti hayupo nyumbani na kuna mgogoro, na sisi tumefight, tumeenda hadi Morogoro kuongea na familia, tumewakutanisha, tushawaita nyumbani, vikao vingi vimefanyika, nishaenda kwao usiku, mchana, asubuhi, lakini hatukufanikiwa kusuluhisha. Kwa hiyo you can tell yourself kwamba situation ikiwa hivyo, unaweza ukasema sasa Kikatoliki tumeivunja ama hatujaivunja.
Sawa sawa. Sasa tumejaribu kumcheki Stamina, tumempigia simu lakini ikasikika sauti nyingine ya kike hivi ikijigamba imepokea simu. Kaka ameenda kuoga, anaichaji. Unajua za vile, yani kama tayari ashakamatika. Kuna tetesi umesikia kama brother na chombo kingine?
Kigugumizi Roma.
Yani katika yani hiyo ni sio kigugumizi. Vingine ni obvious questions. Kwa mfano Adam, labda tuseme tu uko na ndoa na mtu alafu huyo mtu ameondoka mwezi wa tatu last year na sasa hivi ndo tunaenda kwenye huo mwezi wa tatu, almost a year.
Mwaka.
It can tell itself kwamba unaweza ukaa kwenye situation gani. Au usikute nauliza swali kwa mtu ambaye sio, usikute Adamu hata wiki mbili tu atakuwa
Haya, Roma tunalisikia ya it can tell kabisa kwamba state imekukolea.
Yuko USFA.
E bana Roma pia
no, yani kwa Kwa ripoti ambazo unajua muda umepita, ni mwaka sasa. Kwa hiyo
Sure.
Naelewa.
sometimes tunasafiri, unakaa unaambiwa kwamba bwana, nimesikia binti ame move on, yuko na mtu mwingine, huku ukirudi tena unasikia labda Stamina naye anajaribu ku move on.
It can tell, it can tell.
Yeah.
Asa sikia Roma.
Yani kuna
Tuachane na mambo ya stamina, turudi kwako kidogo.
Before hatujarudi kwake Adam, naomba nisome message ya mtu ambaye ametuma sasa hivi, na Roma wewe utatuambia kuhusiana na inayosemekana amevunja hii ndoa. Anaitwa Chibu Montana, ingawa ameniambia mami please hide my ID, lakini kwa sababu umeiandika public, hata nisema sema mami baby dogo wa Simba aliyeimbwa na Stamina sio Manula goalkeeper wa Simba, ni yule Mo Ibrahim aliyechezaga Simba msimu uliopita.
Okay. Sasa ushaimaliza.
Unajuaje? Yeye nani? Huyo ni nani?
Sasa no, hiyo
Hiyo ni swali.
Haya ni maono, maana nimesema nasoma message
ni ya kwake.
Okay, Roma.
ya mtu. Roma atatuambia hichi.
Oi, what do you know?
Au mimi na mipaka ya kuongea kiukweli. Mimi nadhani majibu mengine Stamina itakuwa ni sahihi sana kusema, kwa sababu mimi hata kinachoendelea pia sio kama ni kitu ambacho nimekipenda au nakifurahia. Apart from kuwa brother ni kuwa msimamizi pia, kwa sababu unajua hii ndo ndoa yangu mimi ya kwanza kusimamia. Kwa hiyo ikivunjika ni doa kwangu mimi.
Doa kubwa.
Inatikisa mpaka ya kwako kaka.
Fedhea, fedhea kaka.
Sasa mambo ya kwangu Kennedy yaache.
Kaka mami tulivyosema wewe ni msimamizi wa
Ndoa ya kwanza kuisimamia, alafu ikiwa ina changamoto hivi inakuwa haileti picture nzuri.
muwe
Kwa hiyo ya rumors zipo nyingi sana, lakini nadhani kila mmoja ameamua kumove on na maisha yake.
Sikia, Roma, kuna tetesi ambazo zinakuelezea hata wewe pia kama umefunga ndoa Marekani sasa hivi, kibongo bongo kama umejilipua hivi na mambo mengine ya ndani sitaki kuyabonga hapa. Hiyo unaweza kutuambiaje? Maana pia kama kuna picha hivi unamvisha pete mtu hivi.
Hapana, kwanza pia hamna picha hiyo hapo bwana. Hizo rumors tu zilikuwepo. Kuna faction, tulienda harusi ya mtu fulani, alafu kwenye hiyo harusi ndo tukapiga picha na watu wengi wengi. Sasa nadhani labda one of the picture ambayo ilitrend ikawa ina sura hiyo pamoja na hiyo.
Ile plani ya kujilipua ndo basi.
Sijafunga ndoa wala siko mpango. Unasema
Ile plani ya kujilipua ni ndo basi tena au ndo uko on duty?
kujilipua vipi babu, wakati ndo kwanza tunalipuliwa?
Bwana we.
Au unahusika naye kwenye kutulipua?
Bana Roma, nimekusikiliza vizuri mwanangu kwenye maelezo yako, ukasema hii nyimbo imetoka, lakini kuna baadhi ya mistari wewe mwenyewe hukupenda itoke, yani itoke kwenye final.
Imetolewa.
Ni mstari gani?
Mstari wa kusema nini, ile verse ya pili harakati anaifungua, amesema kuhusiana na hiyo mchezaji wa Simba nini nini. Ya hiyo nilimuomba sana, yani nilimbeg nikamwambia no, kibusara hiyo pamoja na ile ya kwamba nikifa kaburini.
Usije kunizika.
Anyway, kwangu mimi niliona kama yani imenishtua. Hasa hiyo ya Simba sikuipenda, lakini Stamina mwenyewe alisisitiza kwamba brother, hizi ni hisia zangu mimi.
Niache.
Tena akaniambia niachie kwenye lyrics, kaka niachie wewe, njoo ongelea beat. Basi ikabidi nimwambie tu kwenye beat piga drum kick hivyo vinanda vipunguze.
Sasa.
Lakini ni vitu ambavyo sikutaka mwanzoni viweke, lakini nadhani ameongea hisia zake na ni story ya kweli, ni story ya kweli though nimependa nyimbo the way ambavyo amepresent, hata ni alivyoimba, production nini,
Roma ni
Yes.
video amefanya ubunifu mzuri. Yani nimeangalia leo asubuhi kabla tuja release, tumeifanyia preview, ya nikapenda hicho kitu. Sijajua watu wataipokeaje na comments zitakuwa zinasemaje, naendelea kuangalia.
Pazito, pazito Roma.
Ya nadhani Stamina na huyo binti wanaweza wakawa na story nzuri, kwa sababu wote remember kwenye harusi Kennedy tulienda wote na askofu
Sikiliza Roma. Nakumbuka.
na wakina Ziza, Ziza pia tulikuwa naye. Kwa hiyo nadhani mna access, mnaweza mkampata binti, mnaweza mkampata Stamina na sauti ya huyo binti aliyepokea pia naye. Nyewe mmeshindwa tu kumuingilia vizuri bwana.
Tukajua. We Roma.
Kaka huko Marekani usituponze.
Kazi za Sudi, Adamu umeingia kibabe sana.
Angala. Sasa sikia Roma uliposema eti mami naye kashtuka, wewe Roma wewe.
Babu, sikiliza Roma, sikiliza.
Unaweza kumuingia mami?
Kazi za Sudi hizo.
Roma, sikiliza. Nyimbo imetoka, tumeiona iko YouTube, lakini kwa nini imewekwa kwenye akaunti yako na sio ya Stamina?
Na kwa sababu Stamina hana YouTube channel.
Oh.
Why?
Hana na tulifanya kusudi asiwe nayo ili vitu vyote vikae kwenye Viva Roma, kwa sababu mimi akaunti yangu imechangamka, nimeanza muda mrefu na subscribers wengi zaidi ya 200,000. Kwa hiyo content zote zinaweka, na hiyo wala isikushangaze kwa sababu hata wewe content yako naweza nikaiweka, lakini najua wasiwasi wako labda kwenye swala la mchele chapati zako
Ni family.
Ndio.
napata.
No, zinaandika hapa kabisa pale. Yaani inaandika kabisa kwamba Kijiwe Nongwa imekuingizia shilingi 22,000. Yaani iko sawa, yani haina changamoto sana.
Ai, cool, cool, cool.
Alafu sisi ni ndugu, tunashare kila kitu kaka, kasoro wake tu.
Roma.
Kila kitu hiyo kasoro inatokea wapi?
Bwana, mbona mami haongei?
Mimi nimechoka, maneno mazito sana kwenye hii ngoma na tafakari kiukweli kabisa, mambo ni mazito.
Kweli inasikitisha, iko yani nyimbo iko so emotional, inasikitisha.
Du. Sana.
Watu wengi nimeona Twitter wapi huko wamecomment hivyo. Ameongea vitu vikali bwana, ameongea vitu vikali.
Vikali mno mno sana. Na nilikuwa nasema hivi ni ndo action ambayo alichukua kwenye ile video pale inavyoanza kama amewateka hivi, ndo action ambayo alichukua mwisho wa siku Stamina Roma.
Tusingejua kweli.
Yani kweli kwanza kwa video shout out sana kwa Dewabeli. Naona yeye na timu yake Dewabeli wamefanya creativity nzuri sana. Na idea nadhani ndio ilikuwa iko hivyo kwa sababu mwisho wa siku si ndo akaondoka na ua na ile picha ya harusi. Yaani yeye alichofanya ni kwamba yule ndo mke sasa aliyemuoa.
Bo.
Kwa hiyo ni kwamba anaenda kuzika ile picha ya harusi pamoja.
Sasa Roma.
Sema tu amenikera alivyosema wasimamizi wa ndoa bora tungesimamia ukucha.
Roma.
Yani pale nimekuwa disappointed sana yani. Yaani ningekuwa huko huko nisingeruhusu goma litoke.
Sababu wimbo ni ameimba Stamina, hiyo kesi kama imesikilizwa upande mmoja hivi, kama dada ndo analaumiwa, hapa na sound kama katoka na mchezaji wa Simba hivi. Kazungumza mambo ya vumbi la mkongo nini, bado haikumsaidia. Uiski hata Stamina yeye ana mistake zake pia, sema amezungumza kwa upande mmoja tu anamlaumu mwanadada, Stamina yeye pia atakuwa na mistake zake pia.
Exactly, uko sahihi sana, na ni kwa sababu tu hukuniuliza mwanzo ilivyokuwepo. Kipindi cha mgogoro wakati tunajaribu kusuluhisha.
Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.